Viambishi vinavyoonyesha wakati, kiambishi cha kwanza kikiwa ni na. Na ni kiambishi cha wakati uliopo. Pia tuko na ta ambayo inaonyesha kiambishi cha wakati ujao, alafu tuko na li ambayo inaonyesha kiambishi cha wakati uliopita. Wacha nikupe mfano katika sentensi wa viambishi hivi vitatu. Tukianza na na, tuseme kitabu kinasomwa upya. Nikikuchanganulia sentensi hiyo ni kwamba tunaposema kitabu kinasomwa upya, tunaonesha wakati ni wakati huu, wakati uliopo, ni sasa hivi ambao tunasoma kitabu upya. Kwa hivyo tutatumia na katika wakati uliopo. Mfano wa kiambishi ta kwenye sentensi, bei ya petroli itateremshwa hivi karibuni. Wanasema huo ni wakati ujao. Hatujui ni lini, hatujui ni saa ngapi, lakini twajua bei ya mafuta itateremshwa. Kwa hivyo ta katika sentensi hii inatuonyesha wakati ujao, bei ya mafuta itateremshwa. Twende katika li ambayo ni kiambishi cha wakati uliopita. Haya ni mambo ambayo ulifanya wakati ule, alafu labda unahadithia rafiki yako ama mtu unamuelezea. Mfano katika sentensi tuseme michungwa ilipaliliwa juzi. Kwa hivyo ni wakati uliopita, juzi. Yaweza kuwa ilikuwa kama siku ya leo tusema ni Jumatano. Kwa hivyo kama leo ni Jumatano, jana ilikuwa Jumanne, kumaanisha juzi ilikuwa Jumatatu. Na yeye kwa aliyetunga hii sentensi, badala akwambie michungwa ilipaliliwa siku ya Jumatatu, ameona wacha akwambie michungwa ilipaliliwa juzi. Ilipaliliwa, huo ni wakati uliopita, ni kitambo kidogo ambao tunaona michungwa ilipaliliwa.
Bringing life to your doorstep every minute, every second, every hour. We are 99.9 FM Kabuku, Light FM,